Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka huko nje ya nchi huko, na ukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy, maana sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunakufikisha habari zote za kimichezo ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Nami nikusii tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama nyekundu hapo juu, yani uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa ni kupana usiku leo ni kuhusiana na wananchi, yani Young African, mabingwa wa kihistoria, kwamba ni timu ipi ambayo ameweza kupangwa nayo katika kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Yani Yanga ameweza kupangwa na River United kutokea huko nchini Nigeria. Je, itakuwaje? Wananchi mabingwa wa kihistoria Young African ambayo imezidi kufanya vizuri sasa katika pande zote, katika kombe la shirikisho la mabingwa Afrika na hata katika ligi kuu ya soka la Tanzania. Young African inafanya vizuri kote, haitaki kupoteza. Je, itakuwaje? Kama tunavyofahamu kwamba Young African ni kikosi kikubwa chenye uwezo mkubwa. Kwanza kocha Engineer Hersi amesajili wachezaji wazuri katika kikosi hicho. Kikosi kina wachezaji wazuri na wenye uwezo mkubwa. Je, itakuwaje? Tunakumbuka mara ya kwanza kabisa katika kombe hili la shirikisho la mabingwa wa Afrika, Young African alifunga safari yake na kuelekea huko nchini Tunisia kwenda kuikabili timu ya Azim Nasri, ambapo tunakumbuka Young African alipigwa kipigo cha goli 2 tena katika kipindi cha kwanza, yeye akiwa amepoteza. Hatimaye Azim Nasri wakawa wameshinda goli 2 wakiwa kwao na alama tatu za kibabe, wakiwa kwao wakazichukua kibabe hawa Azim Nasri, lakini Yanga akawa amepoteza akarudi sufuri nyumbani na kwa majonzi makubwa. Lakini wananchi bado akazidi kujipanga kwelikweli katika michezo mingine inayofuata, hawakukata tamaa na hatimaye wakamkaribisha TP Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo tunaona wananchi walikuwa na hasira kubwa za kuweza kulipiza kisasi. Hatimaye wakamwadhibu wananchi TP Mazembe kipigo cha magoli 3, huku TP Mazembe akajitetea kwa goli 1. Hawa wananchi wakawa wamepata alama tatu za kibabe na magoli 3 katika dimba la Benjamin Mkapa, alama tatu za kibabe na magoli 3 wakawa wamezichukua wananchi, lakini TP Mazembe yeye akiwa amepoteza kwa kushinda goli 1 tu. Bado wananchi wakazidi kushikwa na hasira kwelikweli, wakiwa wanatamani kulipiza kisasi. Hatimaye tukaona wakafunga safari yao tena wakaelekea huko nchini Mali kwenda kuikabili timu ya Real Bamako, ambapo tunaona mambo yalikuwa ni magumu, mambo hayakuwa marahisi kihivyo, ambapo tunaona Young African walishinda goli 1, lakini wakawa na imani kuwa watashinda, wataondoka na alama tatu wakiwa ugenini. Je, itakuwaje? Lakini mambo yakazidi kuwa magumu. Hatimaye tukaona Real Bamako wakaja wakasawazisha katika dakika za mwisho tena za nyongeza, ambapo kitu hiki kiliwafanya Young African wajisikie vibaya, wapatwe na maumivu makubwa baada ya kupoteza, kwa sababu wao walikuwa wameshinda, lakini wakaja karuhusu goli katika dakika za mwisho tena za nyongeza. Hatimaye wakawa wametoka sare na kugawana pointi 1-1. Wananchi mabingwa wa kihistoria hawakujisikia vizuri, walikasirika kwelikweli, hawakufurahishwa na hiki, lakini hatimaye walivyorudi wakajipanga dhidi ya mchezo mwingine wao pamoja na Azim Nasri, ambapo tunaona Young African aliwakaribisha Azim Nasri katika dimba la Benjamin Mkapa, msemo wa Simba Sport Club, katika uwanja huu hatoki mtu. Hatimaye tukaona wananchi mabingwa wa kihistoria Young African wakampiga Mwarabu Azim Nasri, wakalipiza kisasi, wakamfunga magoli yale yale aliyowafunga kwao. Hatimaye wananchi nao wakamfunga magoli hayo hayo, magoli 2 katika dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi Young African akawa amejichukulia alama tatu za kibabe, akawa amechukua alama tatu za kibabe akiwa nyumbani kwao na magoli 2 ya kibabe katika dimba la Benjamin Mkapa. Hawa Waarabu Azim Nasri wakawa wamepoteza na wananchi wakawa wameshinda.
Lakini bado wananchi bado wakazidi kushikwa na hasira, wanahitaji kulipiza kisasi na kombe wanalihitaji, kombe la shirikisho na mabingwa Afrika wananchi wanalihitaji, huambii kitu. Hatimaye wakaifunga safari yao kuelekea huko nchini Kongo kwenda kuikabili tena TP Mazembe. Je, itakuwaje? Hatimaye walipokwenda kule wakamshikisha adabu tena TP Mazembe, ambapo tunaona waliweza kushinda goli katika kipindi cha pili, maana mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, lakini TP Mazembe alipata nafasi hawakuweza kuzitumia vizuri, lakini wananchi wao wakafunga goli huko huko Kongo, ambapo assist hiyo alitengeneza Jesus Kapeli Morocco, hatimaye Faridi Musa ambapo alipiga katika nyavu na kushinda katika kipindi cha pili na kwa ushindi Young African. Tukaona Young African akazidi kujiweka katika nafasi yake nzuri kabisa. Mpaka sasa wananchi, yani Young African, wana pointi zao kabisa 13. Wananchi mpaka sasa wana pointi zao 13, wana pointi zao 13, wapo juu kabisa kileleni wakiwa wamejishindia magoli yao 10. Wananchi wanaingia robo fainali, lakini mpaka sasa wananchi wamepangwa na River United, timu kabisa kubwa na maarufu kutokea huko nchini Nigeria. Je, itakuwaje? Wananchi wako vizuri, kikosi chao kiko vizuri, kikosi chao kina kocha profesa, bila kumsahau kocha Nasri Nabi ambaye ni profesa, akikipanga kikosi chake ni lazima kimzalie matunda. Je, itakuwaje kati ya Young African pamoja na River United, ambapo hawa wataanza, Young African wataanza wakiwa ugenini, watawafuata kwao River United huko nchini kwao Nigeria kuwashikisha adabu tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2023. Je, itakuwaje? Wananchi wataondoka na ushindi wakiwa ugenini au watapoteza? Wananchi hawataki masiala, wanasema kombe la shirikisho la mabingwa Afrika wanalihitaji kombe hili. Je, itakuwaje? Wananchi siku hiyo watashinda au watapoteza? Maana wananchi wamepania kwelikweli, wanalihitaji kombe na huwaambii kitu. Kikosi cha Young African kiko na wachezaji wazuri, tunaona kabisa wamefanya usajili mzuri, na sasa wamemsajili Kinzumbi katika kikosi hicho cha Young African kutokea timu ya TP Mazembe. Kikosi cha Young African kina wachezaji wazuri, yani wachezaji wote wako vizuri, lakini nitaenda kuwataja wachache kidogo ambao ni bora zaidi, lakini kikosi kizima kiko vizuri, bila kumsahau mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, lakini bila kumsahau tena Kennedy Msonda, bila kumsahau mwingine mzee wa assist kali Jesus Kapeli Morocco, huyu ni mwamba hatari kabisa katika kikosi cha Young Africa. Lakini mwingine Bernard Morrison, huyu ni hatari. Fahari ya Tanzania Faridi Musa, yani kikosi cha Young African karibia wachezaji wote wako vizuri, lakini pia Nasri Nabi, kocha bora, kocha profesa ambaye yeye akipanga kikosi chake lazima kimzalie matunda. Kiko vizuri kikosi chake, yeye anajua kuipanga timu yake vizuri na hatimaye inazaa matunda. Kwa hiyo wananchi, mabingwa wa kihistoria Young African, mabingwa wa kihistoria wataenda kukutana na River United huko nchini Nigeria, huko nchini Nigeria River United, wananchi watawafuata nchini kwao Nigeria kuwashikisha adabu tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2023, tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2023 wananchi ndio watacheza, wananchi dhidi ya River United. Mambo yatakuwa ni moto, mambo ni moto, mambo yatapamba moto moto kweli kweli. Hawataki wananchi masiara, kombe wanalihitaji, maana wamepambana kuanzia huku chini mpaka sasa wako vizuri, na wao ndio wanaongoza katika kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Wao ndo wapo juu kabisa kileleni, hawaogopi Mwarabu, hawaogopi nani, wao wako vizuri, huambii kitu, wanalihitaji kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Rais wa Yanga Engineer Hersi humwambii kitu, ana hera, akimpenda mchezaji kumsajili kwake ni kitu, ni dakika sifuri, fasta anakuwa ameshamsajili. Mpaka sasa tumeamini kwamba Engineer Hersi ni tajiri, ana hera, wameshakwisha kumsajili tayari Kinzumbi kutokea timu ya TP Mazembe. Hatari TP Young African wako vizuri, kuna matajiri, huyo huyo Engineer Hersi ni tajiri, ana pesa, mchezaji akimpenda anamsajili. Profesa Kocha Nabi, yeye kazi yake ni kupanga kikosi chake vizuri tu na kimzalia matunda. Kiukweli wananchi, hakuna mtu ambaye anaweza kuwakatia tamaa. Wananchi wao wako vizuri na wanajiamini, kikosi chao chote kiko vizuri na wote wanafanya vizuri na wote wanahitaji ushindi. E bwana, Young African hakuna kama Young African. Young African ndo mabingwa, Young African mabingwa wa kihistoria, huambii kitu. E bwana, hii ni Sam Media Online TV, TV mpendwa kabisa kwa ajili ya Kujuza habari za kimichezo. Ni kusii tu ili uendelee kwa wa kwanza kujipatia habari za kimichezo, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na wajibu wetu ni kuhakikisha tunakufikisha habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mpakani mwa nchi ya Tanzania. Na hii ni Sam Media Online TV.